Ndugu zangu, nataka tuongee mambo serious. Arusha tuongee mambo serious. Narudia kusema tena, sishangai huyu DWANZI wa hapo, huyu Makonda huyu. People, sishangai wala sishtuki ninapoona analeta Drogba, analeta nani mwingine huyo? Rio. Sishangai kwa sababu aliyetoa ruhusa, sikiliza kwa makini, aliyetoa ruhusa ya upumbavu huo kupata thamani ni wewe uliyepewa nyama na ukaenda kwa mke wako kumsimulia umepewa nyama na DWANZI. Kwa hiyo subiri Arusha, kila tunachokipata, matokeo ya maisha tunayoishi kama nchi hayajasababishwa na watawala, yamesababishwa na awareness ya wananchi, uelewa wa wananchi na umakini wa wananchi. Hatari yake ni nini? Chadema ikitawala alafu mkaendelea kuwa na akili hizi mlizonazo, na wapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Chadema tutakuwa mafisadi kuliko Chama cha Mapinduzi. Anayefanya serikali iliyoko madarakani kuwa makini sio kiongozi makini aliyoko madarakani, ni awareness ya wananchi, ni ujanja wa mwananchi. Juzi Kenya mafuta yamepanda bei, vijana wakaingia barabarani. Vijana walioingia barabarani kukataa bei ya mafuta sio vijana wenye magari, ni vijana wenye uelewa, wenye uelewa. Mimi nafanya kazi hii si kwa sababu ina mshahara, ina mateso mengi. Wote amesema hapo Boni, watu wote hawa wote wameshakwenda lock up, na wengine wanawindwa kuuawa. Jana nilivyoona picha ya msaidizi wa Lissu sikumtumia mke wangu. Baadaye naongea naye usiku, ananiambia mbona kuna kitu hujaniambia? Nikamwambia kitu gani? Akasema David Jumbe ametekwa, amepigwa, ameumizwa, mbona hujaniambia? Nikamwambia sikutaka kukutisha. Akaanza kulia, akasema hawatawateka na nyie wawaue. Hii kazi ina madhara sana. Tunakuja hapa kumsema Samia, sio girlfriend wako. Tunamsema Samia mwenye majeshi, sio demu wako men. People, wewe angalia mwanaume mzima umekuja kwenye mkutano unasikilizia mbali, unaogopa usionekane na mtendaji wa kata. Sisi tunasimama hapa kumsema rais wa nchi aliyejipa urais, kumsema IGP, kumsema mkurugenzi wa usalama wa taifa, kusema majeshi kwa niaba yako na niaba ya nchi yetu na watoto wetu. Mnafikiri hatuna roho? Tuna roho, tuna roho, tuna wake, tuna watoto wa kuangalia. Mimi nilikimbiza familia hapa, naishi mpweke, na hapa warudi, watarudi kusalimia tu. Mheshimiwa, mbona wako nje? Hata nyie ningekuwa na uwezo ningechukua watoto na wanawake, tubaki wanaume tupambane na maboya hapa. Sasa nyie mnafanya tumekuwa katuni, eti mafuta yamepanda bei, watu wametekwa, mauaji yanafanyika, alafu kuna DWANZI anaenda kuleta mcheza mpira, alafu wabunge wanatoka bungeni kwenda kupiga picha na kuanza kuongea naye kama kuna kitu cha maana. Mafarawa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kabisa nakwambia kwa Mungu, kwa zaidi ya wiki sasa, mimi nakwambia Katibu Mkuu, nimemuomba Mungu kama naweza nikachukua likizo hata ya mwaka, lakini nipate amani. Siku Mungu akinipa hiyo amani, kuna sababu nyie, kuna haja ya kuwatosa nyie. Hata hapo nilipokuwa nasikia michango, Ngoto anasema Serengeti wamechanga milioni 5. Ndugu zangu, hapa mko zaidi ya watu 10,000. Mkichanga milioni 5 mmetutukana. Hapa Mwamposa amesimama, mnachanga mamilioni. Sisi tunakuja kusimama hapa, tunaomba pesa, kutembea nchi nzima, kuongea haki, kukemea mauaji, kukemea utekaji, mnatupa shilingi milioni 5. Matusi. Kwamba leo nchi hii wanachama wa Chadema ni zaidi ya milioni 5. Ukichanga shilingi 2,000 kila mwezi kwa wanachama 500,000, unachanga shilingi bilioni 1 kila mwezi. Tunakosaje shilingi bilioni 1 chama chetu kila mwezi? Maana yake nini? Hauko serious na mabadiliko, uko serious na bia na damu, unatukwaza wewe. Tulia, bado, tulia, tulia mzee, tulia. Tulia. Kwamba chama cha siasa kama Chadema leo kinatafuta pesa, kinakosa kufanya kazi, alafu kuna mwinjilisti mmoja, nabii mmoja ana pesa kila Ijumaa, Jumapili anachangiliwa mabilioni ya pesa. Mungu gani mnamwabudu ambaye hamwezi kutoa pesa kwenye chama hiki cha kuzunguka nchi nzima? Sugu ametoka Mbeya, kufika kutoka Mbeya mpaka hapa kama ametumia hela ndogo ni milioni 2. Boni ametoka Dar es Salaam, jana tuko kwenye simu atafuta ticket, anaambiwa ticket 735,000. Katibu mkuu toka ameanza ziara hajarudi nyumbani. Yule mama Susan pale ni mtu mzima, hajarudi nyumbani. Kuna watu wametoka Zanzibar. Alafu tunaita mikutano, tunaomba tone tone.